Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku ya 10 ya mkutano wa familia duniani iliyokuwa imepangwa kuadhimishwa jimbo kuu la Roma nchini Italia kuanzia tarehe 23 hadi 27 Juni 2021 kwa kuongozwa na kauli mbiu upendo wa familia, wito na njia ya utakatifu, sasa imesogezwa mbele kwa mwaka mmoja na itaadhimishwa mwezi Juni 2022. Uamuzi huu mgumu umefanywa na Baba Mtakatifu Francisko baada ya kujadiliana kwa kina na mapana na viongozi wakuu wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha. Hii itakuwa ni sehemu ya maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 6 tangu Baba Mtakatifu Francisko achapishe wosia wake wa kitume Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia, dira na mwongozo wa maisha na utume wa familia. Kanisa litakuwa pia linakumbuka miaka 4 tangu Baba Mtakatifu achapishe waraka wake wa kitume Gaudete et Exsultate, yaani furahini na kushangilia wito wa utakatifu katika ulimwengu mamboleo. Kristo Yesu anawaalika wote wanaoteseka na kudhulumiwa kwa ajili yake kufurahi na kushangilia, kwani yeye ni chemchemi ya maisha na furaha ya kweli. Lengo la wasia huu ni mwaliko wa kuwa watakatifu katika ulimwengu mamboleo kwa kutambua vizingiti, changamoto na fursa ambazo zinaweza kutumiwa na waamini kufikia utakatifu wa maisha. Baba Mtakatifu Francisko anasema lengo la kuchagua tema hii ni kutaka kukazia mchakato wa utakatifu wa maisha unaofumbatwa katika uhalisia wa kila siku wa mahusiano ndani ya familia. Nyaraka hizi mbili za kipapa ziwe ni rejea mahususi katika maandalizi ya siku ya 10 ya mkutano wa familia duniani kwa mwaka 2022 utakaofanyika jimbo kuu la Roma nchini Italia. Upendo wa wanandoa ndani ya familia ni kielelezo cha zawadi kubwa inayowaunganisha wanandoa ili kurutubisha umoja na hivyo kubadilisha mwelekeo wa tabia ya ubinafsi, ulaji wa kupindukia na tabia ya kutojali. Uzuri wa upendo unadhihirishwa kwa ile namna ya kutazama kunako watafakari wengine kuwa ni malengo kama walivyo. Wakati huo huo, kutambua watu wengine ndani ya familia takatifu kama mume, mke, baba, mama, mtoto, binti, babu au bibi. Ndoa na familia inatoa sura kamili ya upendo na kushuhudia maana ya mahusiano ya kibinadamu ambamo furaha na mapambano ya maisha yanakuwa ni sehemu ya vinasaba vya kila siku vinavyowaongoza watu ili kukutana na Mwenyezi Mungu. Wanandoa wanapoiishi safari hii kwa uaminifu na udumifu, wanaimarisha upendo na wito wa utakatifu wa maisha unaomilikiwa na kila mmoja wao na kumwilishwa katika mahusiano ya ndoa na familia. Kwa maana hii basi, maisha ya familia ya Kikristo ni wito na njia ya utakatifu, kielelezo makini cha sura ya kanisa inayovutia. Hii ni taarifa iliyotolewa na Dr. Matteo Bruni, msemaji mkuu wa Vatikani, anayeendelea kufafanua kwamba maadhimisho ya siku ya 37 ya vijana ulimwenguni yaliyokuwa yafanyike mwaka 2022 huko jimbo kuu la Lisbon nchini Ureno, kwa kuongozwa na kauli mbiu Maria aliondoka akaenda kwa haraka, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 39, sasa amesogezwa mbele na ataadhimishwa mwezi Agosti mwaka 2023. Maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni ni cheche ya mwanga wa imani, matumaini na zawadi kubwa ambayo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ameliachia kanisa, na kwamba matunda ya maadhimisho haya ni juhudi za mikakati ya shughuli za kichungaji zinazotekelezwa na mabaraza ya maaskofu Katoliki sehemu mbalimbali za dunia kabla, wakati na baada ya maadhimisho haya. Maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni ni maabara au karakana za imani kama alivyopenda kusema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili enzi zake. Hapa pamekuwa ni chemchemi na chimbuko la miito mitakatifu ndani ya kanisa, na kwamba kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo limejikuta likiwa na sura ya ujana pasi na makunyanzi, kanisa ambalo limewasukuma vijana kuendelea kujiaminisha kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Vijana wamekuwa kweli ni wadau wa heri za mlimani, manabii wa nyakati hizi na vyombo vya ushuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Vijana watambue kwamba maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni ni zawadi ya Mungu kwa kanisa lake, mahali ambapo vijana wanaweza kuchota tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni. Ni chombo muhimu sana cha uinjilishaji mpya unaojikita katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko, mahali ambapo wenye kiu na njaa ya maisha ya uzima wa milele wanaweza kushibishwa. Hili ni jukwaa la majadiliano kati ya kanisa na vijana. Changamoto kwa pande hizi mbili, anasema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ni kusikilizana kwa makini. Hii ni epifania na ufunuo wa imani, ni mahali pa kupanga na kutekeleza sera na mikakati ya shughuli za kichungaji kwa ajili ya vijana. Hii ni amana na urithi mkubwa kutoka kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa ajili ya Kanisa.
Familia takatifu daima huamua na kutenda yaliyo mema, kama vile familia ya Mama Maria na Yosefu na Bwana Yesu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, hiyo ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, hiyo ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu, familia takatifu, inajaa amani tele na baraka za Mwenyezi Mungu. Familia takatifu, familia takatifu, inajaa amani tele na baraka za Mwenyezi Mungu. Familia iliyo takatifu ni daima inakuwa ni ya mapendo, kama vile familia ya Mama Maria na Yosefu na Bwana Yesu. Familia